Ya wingi. So kama unataka kusema kuna katika hali ya wingi, kuna kwa Kiingereza kwa wingi, we say there are, right? There are dash dash. Katika dash dash utaweka vitu vyako, utaweka noun, lakini noun yenyewe katika hali ya wingi, kwa sababu hii this way is plural form, katika hali ya wingi. So hapa utaweka noun, jina ambalo liwe katika hali ya wingi. So there are many, there are people, there are some countries, kuna nchi kadhaa, right? There are questions, kuna maswali. There are people, kuna watu, right? So hivyo ndio jinsi ya kusema kuna katika hali ya wingi. So swali lake huwa tunauliza are there, je kuna? Tunafanya kupindua, ni very easy way how to ask question, how to be the question. Are there, je kuna? Kwenye dash dash pale utaweka noun ambayo iwe katika hali ya wingi, iwe katika plural form, right? Are there dash dash, je kuna, right?